Ndio Mungu amini unachodai kwake, na ndio Mungu amini matakwa yako kwake. Praise the name of Jesus. Na watu ambao wanakuja kanisani ni wao tunakulia rika ya Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nakulia kila siku, na wanaomba nakulia. Kuna wakati mtu wa Mungu unahitaji kuomba, maana ni kwamba unaenda mbele za Bwana ukimwambia tamanio la moyo wako, ukimwambia malengo yako na shabaha yako, mahali ambapo unatamani ya kwamba Mungu apate kuyafikisha. Hey! Praise the name of Jesus. Na ndio pasa watu ambao ndani yao wanajua walichoitwa na Mungu, wanawazo kwamba wako busy, lakini muda mwingi watautenga kwa maombi, lakini wakati mwingi watautenga kwa maombi, maana mambo makubwa ya rohoni yanajengwa na maombi. Ninasema mambo makubwa ya rohoni yanajengwa na watu wanaoomba. Praise the name of Jesus. Watu wanaoomba. Amen. Si watu wanaoomba wakimwombea sima. Baba, katika jina la Yesu. Weka pause tena hii. Ndoto kubwa Mungu alizoziwekeza ndani ya watu zinawakilishwa na kiwango cha maombi unayoomba. Hujanielewa vizuri? Nasema ndoto uliyo nayo inawakilishwa na kiwango cha maombi unachoomba. Kama kuna kitu shetani anapinga ndani ya kanisa la leo ni maombi. Kanisa ambalo haliombi, shetani atajichanganya. Kanisa ambalo haliombi, watendakazi watachanganyikiwa. Kanisa ambalo haliombi, miujiza haitaonekana. Lakini mahali ambapo watu wanaomba, Mungu huonekana, Mungu hudhihirisha, Mungu hutenda mambo yakaonekana, Mungu Praise the name of Jesus. Let me tell you, vile samaki haiwezi ishi pasipokuwa ndani ya maji, ndivyo mlokole wa rohoni hawezi kukua kiroho asipokuwa muombaji. Amen.
Amen.
Hawezi kukua kiroho asipokuwa nini? Muombaji. Jina la Yesu barikiwe sana. Tusipoteze fahamu na mitindo na digital zilizokuja. Tupoteze muda Facebook na WhatsApp. Tukae na Mungu, tunatengeneze nafasi na Mungu, jinsi ya kumtafuta Mungu, maana Mungu yupo hata katikati yetu. Maandiko inasema ninawapenda wote wanipendao na wote wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Kuna kiwango ameona Mungu huyu kuliko huyu, inategemea amemtafuta kiasi gani. Sote hatuko kiwango kimoja, ijapo tuko chini ya neema, lakini viwango vyetu vina tofauti. Inategemea na muda uliowekeza kwako na Mungu.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea habari ya maombi. Kuna vitu katika maisha yako hautavifikia pasipo maombi. Na hatua maishani mwako hautazifikia pasipo maombi.
Amen.
Weka pause kidogo nikueleze kitu. Ongea na watu ya kwamba kuna vitu mtumishi wa Mungu ndo vipate nafasi ya kuchipuka na vionyeshe matunda ndani yako. Prayer must be your, sijui nitasemaje, first priority. Amen. Asifiwe Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi, na wakati mmoja katika Biblia iko katika kitabu cha Esther. Asifiwe Yesu. Esther amepata ripoti ya kwamba Wayahudi wanaenda kuuawa. Esther amepata ripoti ya kwamba Wayahudi watu wa kwao wanaenda kuuawa. Je, ukiwa hapa unajua ni kipi adui amekipangia watu wa kwenu? Amen. Do you know the plan the devil have for your family? Amen. Lakini hata kama shetani atapanga mabaya, kukiweko muombaji atapangua mabaya.
Amen.
Na hata kama shetani ataweka mitego, akiweko mwimbaji muombaji, mitego itateguliwa. Na hata kama kuna ajali zitapangwa, kama kutakuwa na muombaji, hakuna
Amen.
Mama kama bomu popote likilipuka uharibifu yanatokea. Amen. Asifiwe Yesu. Shetani akiona maombi kwako atakaa mbali na wewe. Atakaa mbali na wewe. Asifiwe Yesu. Atakaa mbali na wewe. Ufalme wa Mungu huu hautembei na watu ambao wamekilemaa mpaka akikulazima analala hapo hapo. Nimeshinda sana tangu siwezi kuinua. Ndio amelala hapo. 30 minutes ndio anakumbuka Baba katika jina Yesu. Mikono hajaosha, panya anamwamsha akiwa anakwangura kwangura mikono. Praise the name of Jesus. Are you serious? Praise the name of Jesus. Biblia inasema kutoka enzi ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na watu walio na nguvu. Maana ni kwamba kuna kiroho, ni lazima watu wa Mungu wawekeze ndani ya maombi yao. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Mtu aliye ndoto yake iko hai itawakilishwa tu na maombi yake. Praise the name of Jesus. Omba hata kama hujisikii kuomba, omba. Omba hata kama hujisikii kumtafuta Mungu, omba. Mimi nasema omba. Amen. Wacha niweke maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watu wa Mungu nahitaji kuwa na wakati na roho ya maombi. Maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Wakati roho yako inapobeba maombi inakupatia nguvu, nguvu. Sasa unaona kinachotoka hapo ni kilichomzuia asiombe. Praise the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo watu hapa wanatamani kuomba, lakini kuna maroho yamekuzuia. Kuna vitu vimepigana vita kukuzuia usiombe, na hali fulani imewekezwa ili kuzuia kasi yako ya kiroho usije ukaenda. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo mkeka hapo, utakuja namaliza kuhubiri na kuja hapo sasa. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema rapate ninaweka roho ya maombi hapa ndani ya wanangu, watu ambao watalipuka mwaka huu wakiwa na nguvu za maombi, watu ambao watalipuka na moto 2026, 2026, watalipuka na moto 2026, watu ambao nakwambia, naweka maombi, naweka moto maombi ndani ya Amen.
Amen.
Naweka maombi. Don't understand. Haunielewi, haunielewi, haunielewi. Amen. Naweka maombi kwa watu hapa. This house will be the house of prayer. Jesus said, the house of my Father, it is the house of prayer. 2026, this house will be the house of prayer.
Amen.
Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa, naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Roho ya maombi itafute nafasi kwa watu hapa. Ninasema roho ya maombi itafute na sijamaliza kuhubiri.